Imekuwa ni safari ambayo ni nzuri kwa upande wa klabu ya Yanga, naweza nikasema hivyo kwenye kundi lao, hasa pia kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakicheza mpaka sasa. Kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye kundi hilo tayari wamefungwa mchezo mmoja pekee dhidi ya Monastir. Hii yote inaonyesha kutokana na namna ambavyo walivyo. Fahamu Yanga wako kundi D na kwenye kundi lao timu yoyote inaweza kupita, hasa pia kutokana na pointi ambavyo zilivyo. Sasa baada ya raundi ya tatu kutamatika, kikubwa tutazame namna ambavyo msimamo ulivyo mpaka sasa. Kwa upande wa kundi D, kabla sijakwenda kuangazia namna ambavyo msimamo ulivyo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie msimamo wa kombe la shirikisho. Kwenye group D kwa upande wa klabu ya Monastir ndiyo ambayo inaongoza yenyewe ikiwa na alama 3 ikiwa na alama 7 baada ya kucheza michezo mitatu. Monastir wameshinda michezo miwili, wamesare mchezo mmoja. Wao kwenye michezo yao mitatu hawajafungwa mchezo wowote, bali wamesare tu mchezo mmoja ukiwa ugenini dhidi ya Real Bamako. Wakati huo nafasi ya pili ni Yanga. Wao Yanga wakiwa nafasi hiyo ya pili wakiwa na pointi 4, lakini pia wakiwa wamefunga mabao 4, wamefungwa mabao 4, wameshinda mchezo mmoja, wamesare mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja. Ya maana kwamba Yanga kila matokeo wanayo. Lakini pia nafasi ya tatu ni TP Mazembe Englebert. TP Mazembe wakiwa na alama 3 baada ya kucheza michezo mitatu. Wao wameshinda mchezo mmoja, wamepoteza michezo miwili. Lakini nafasi ya nne ni Real Bamako, wao wakiwa na pointi 2 baada ya kucheza michezo mitatu. Kumbuka kwamba wamesare michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo msimamo upo namna hiyo kwenye group D. Nafahamu michezo ambayo inafuata, Yanga watakuwa kwa nyumbani dhidi ya Real Bamako, na endapo watashinda watasogea mpaka pointi 7. Wakati huo TP Englebert Mazembe watamfuata moja kwa moja kwa upande wa Monastir. Wakati huo pia Yanga kama watashinda mchezo watakuwa na alama 7, na kama TP Mazembe atapoteza na Monastir, wakati huo pia Real Bamako naye atapoteza na Yanga, ya maana kwamba wao watabaki na pointi 2 kwa 3, na endapo Yanga watapata ushindi mbele ya Monastir, safari yao ya kuvuka kwenye hatua ya robo fainali itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ili Yanga waweze kuvuka kwenye hatua ya robo fainali, inabidi amkungute Real Bamako, lakini pia inabidi amkungute Monastir kutokana na namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo matokeo ambayo yanakwenda kujibu ni ya Yanga ambayo anaweza akayapata na Real Bamako pale Benjamin William Mkapa na Monastir, na hiyo ndio safari kwa upande wa klabu ya Yanga inaweza kukamilika namna hiyo.